Mpe mic.
Sasa talanta, ukitaka kujua Yesu anaongelea kuhusu talanta hapo, talanta ni nini? Maana talanta huyu ukiona kidogo kwanza.
Ngoja kidogo.
Wakati huyu Yesu anapoongea hapa, huyu mtu mmoja huyu, kulikuwa na watu wengi pale walipewa talanta. Ukianzia juu. Huyu mmoja aliyezika huyu, mwenye huyu bosi wake aliporudi, akampatia ile moja yenye alimpa.
Sasa talanta ni nini?
Akakasirika, tulia. Talanta hapa Yesu wakati alipomalizia pale mwisho, huyu ni neno. Ndio maana unapata alimfukuza, alimtupa nje.
Talanta ni? Ngoja kidogo, talanta ni?
Unaona, alimtupa nje.
Talanta ni?
Talanta ni hiyo neno ile ile moja yenye Ezekiel alisema.
Suria. Talanta umesema ni nini?
Ni neno ya Mwenyezi Mungu.
Mpe huyu wa mwisho. Mpe mic.
Tulize
Talanta ni nini?
talanta kuanzia leo. Talanta ni kipawa, unasikia wewe?
Talanta ni kipawa.
Yeah,
Na mpe huyu wa mwisho huku.
sikiza, nitakuuliza shida.
Mimi sina shida, ushajibu. Talanta ni neno, talanta ni kipawa, talanta ni nini?
Nataka kukuuliza hivi.
Utaniuliza tu.
Wacha mambo kupoteza wakati.
Utaniuliza tu. Sio kupoteza wakati.
Sikiza, ni unapoteza wakati mambo ya talanta.
Nimesema ngoja.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Subiri, unatupa nafasi.
Nitakusikiza. Nitakusikiza.
Usikatupie maiki kama dawa. Nyinyi Waislamu mmezoea kutupimia maiki kama dawa, unatupa nafasi.
Simweke mkutano wenu kisheria.
Mimi siongei na mambo ya talanta ya talanta za nini. Mimi nataka kuongea, niulize swali saa hii peupe peupe, asubuhi mchana, kwa sababu mmezoea kudanganya watu ati dini ya kweli ni Islamu, dini ya kweli ni Islamu. Kila siku mnasema ati sisi ni nywele ngumu, na wewe kwanza, wewe ni nywele ngumu, umesindishwa na pilau. Sasa nataka kuuliza swali saa hii, si mambo ya kusilimishwa na pilau.
Sasa sikiza.
Hii nyinyi ni nywele ngumu, mnasimamishwa na pilau.
Hebu sikiza.
Waislamu wenyewe wale nywele nyepesi, mbona wasisemee neno la Mungu?
Sikiza. Sikiza.
Sikiza sasa nikuulize swali.
Sikiza.
Swali ni swali sana, nataka
Nakupa nafasi ya kuuliza swali. Nataka nakupa ndo fursa.
ndio ndio
Unasikia ndugu yangu? Ukiwa na swali unakuja tu moja kwa moja.
niko na swali, si unipe
Ngoja sasa usikize. Unakuja moja kwa moja, unaenda kwa swali yako.
ndio naingia kwa swali yangu, niulize swali sasa.
Sikiza. Lakini kusema kwamba umekuja na ile fitna ya mtaani.
Hii fitina mtaani, mmeweza kusulubisha watu na pilau bwana.
Sikiza.
Ala, nywele ngumu nini?
Mambo ya pilau
Si nywele nyeupe, simame hapa tuipeleke mbiu. Simama na kuuliza swali hapo. Wewe si mwalimu.
Kwani wewe unasikia Sikiza kwanza.
Wewe si mwalimu. Ngoja, ngoja, wacha kupoteza wakati.
Sikiza. Sikiza, Mpe maiki.
Wacha kuingia katika swali. Ngoja, ngoja kidogo.
Mpe maiki. Sasa utasaidika vipi?
Usikatumie maiki kama dawa.
Utaki kusikiza?
Swali sasa kidogo tu nikuulize swali.
Uswali gani?
Wacha na kuuliza, nataka kuuliza kuhusu Biblia na Quran. Biblia na Quran, Yesu wa Quran na Yesu wa Quran, Yesu wa Biblia na Yesu wa Quran. Wewe ni mwalimu wa kweli. Yesu wa Quran alizaliwa kivipi? Saa hii msikazoe kudanganya watu. Kudanganya watu.
Sasa swali nini?
Swali na kuuliza kwa sababu unasema Yesu unamwamini. Ndio. Sikiza. Tulieni, wacheni sikiliza. Mimi ndio uliza swali.
Siulize sasa.
Nyinyi ndio rahisi, hakuna kitu. Hakuna kitu, nauliza swali.
Uliza swali.
Unyamaze. Nyamazeni kwanza.
Uliza swali wewe. Wewe mwacheni.
Sasa hii nywele nyepesi inapiga kelele. Sisimame pale kama hii nywele ngumu. Hii nywele ngumu na
Ngoja, wewe uliza swali.
nakuuliza swali. Nakuuliza hivi. Mimi nauliza
Uliza basi.
simuseme, si hasira.
Mpe maiki basi. Kama umeshindwa kuuliza.
Sijasema, nauliza hivi. Nataka unitolee Quran, Yesu wa Quran vile alizaliwa, kwa sababu mnasema mnaamini Yesu, si ndio? Na huku Quran mnasema ni Nabii Isa. Sasa ninaona hii ni watu wawili tofauti, mnadanganya usiku na mchana. Sasa asomwe hadharani hapa ndio tujue nabii wa uongo na nabii wa kweli. Na nabii wa uongo tunamuita mkia. Kama ni Muhammad atakuwa mkia, kama ni Yesu ni kichwa. Isome maandiko tujue ukweli wa neno vile ilivyo, si kudanganya kila siku. Isomwe, patie, isomwe.
Haya, mpatie. Tulia kwanza. Presha imeisha. Kwanza kabisa hiyo presha kwanza Inarudi chini. Kwanza kabisa, hiyo mambo ya kutafuta vichwa na mkia, hiyo tunawawachia nyinyi Wakristo. Sisi Yesu ni nabii, Muhammad ni nabii. Hakuna mkia hapo, hakuna kichwa. Hiyo tunakuachia wewe na presha zako. Kweli au si kweli Waislamu? Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, mzee wangu, unajua mimi sijawahi kuona mzungu akiambiwa mzungu akakasirika. It's only the black people wakiambiwa you are black wanasema tumetukana. Mimi ni Jereru tena proud to be one. Angalia huyu jamaa. Hii nywele yangu ngumu Mungu ndo alinipa na najivunia. Kwanza dunia hii mzima hakuna watu wengine wenye nywele ngumu isipokuwa sisi majerere. Ni sifa yetu, kwani wanaona ni shida? Ndio nakupa pressure. Unatiwa pressure. Wewe kama unajionea haya, mimi najivunia. Mimi nikienda kwa wazungu wakiniita black nitajisikia vizuri kwa sababu wametambua yao. Kweli au si kweli Waislamu? Wewe ndio ukienda huko akiita black unaenda unaanza racist. Hawa watu ni maracist. Mimi nilikuwa nafikiri umekuja jambo la muhimu, kumbe shida yako, pressure yako yote iko kwa nywele. Ndio maana umenyoa. Anyway, msomaji, wacha turudi kwa mada. Alitoka mimi nikatoka kidogo. Wakristo wenyewe mmeshindwa kuelewana hapo. Sasa wewe unasema ameuliza swali, Yesu wa Qur'ani na Yesu wa Biblia, yeye kwa mujibu wake au kwa anavyofikiria hao ni tofauti. Msomaji, Qur'ani sura ya 3 anzia aya 45. Na mpatieni na ule mwingine kichwa. Unajua hapa tuko university na tuko hospitali. Ukija na pressure tunatuliza taratibu. Na bado tuko shuleni, blackboard iko pale na chokani iko hapa. Department zote hapa zimekamilika. Au mnasemaje Waislamu? Soma msomaji. Na viti viongezeke pale. Bado nahitaji viti hapo.
Mwalimu 3:43.
3:45. Au anzia 43.
3:43. Inasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu na uiname kusali pamoja na wanaoinama.
Hebu subiri kwanza msomaji. Wale katika wale vijana wetu waliosilimu, Ibrahimu kama uko karibu, unahitajika hapa na mwalimu wako. Ibrahim kama uko karibu, unahitajika na mwalimu wako. Huyu ni Ibrahim na kuna Ibrahim mwingine tena. Soma msomaji, nilikwambia 3:45.
Kuna mmoja hapa anaweza mshughulikia. Kuna mmoja hapa.
Hebu soma 3:45.
3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika.
Hapo ndio nilitaka. Wewe msomaji soma, wewe uko na microphone, Yusufu hana.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno, tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mpe maiki. Huyo ndio Yesu wa Qur'ani mwenye alizaliwa bila mwanaume kuhusika. Ilikuwa neno tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, naye Yesu akazaliwa. Mpe maiki tena kidogo. Uliuliza katika Biblia na Qur'ani, Yesu wa Biblia na Qur'ani ukasema tofauti.
Ngoja kidogo, ngoja
Wewe utavunja kiti boss. Ngoja kidogo.
bado hujamaliza. Yesu wa Qur'ani na Mariamu anazaa kama anaangalia chini.
Sijamaliza. Hebu mpe maiki huyu.
Anazaa kama, wacha kudanganya, wacha kutupilia mic kama nini, kama dawa.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Unatupa muda.
Mpe maiki.
Unatupa muda. Wacha kutupimia kidogo. Unasoma nusu nusu, anzia 43. Nini wewe?
Mpe maiki. Mpe maiki. Nisomee Luka 1:26. Sisi hatuendeshwi kama gari ya miraa.
Gari ya miraa, soma. Na mimi nisome yangu Biblia. Unadanganya watu hapa.
Mimi sikuenda maternity. Na wewe mume wenyewe ukienda maternity kwenye wake za wengine, yeye anatuambia ati anajua vile Yesu alizaliwa.
Acha kudanganya watu. Rudishwa na miraa, unadanganya watu.
Mariamu sijui alikuwa anaangalisha chini.
Nini ya kweli?
Wewe ulikuwa hapo?
Ni pilau na solution nao. Si nywele nyenye pesa kwa
Yule hatuendi hivyo. Huyu naye anatetea. Nikikuuliza kwa Biblia Yesu alipozaliwa alikuwa ameangalia juu au chini?
Nini? Niulize nisomwe. Leta nisome.
Alikuwa amekaa chini au juu? Si ndio maswali huyu anauliza.
Nipatie nisome.
Hiyo ni vitu gani? Hiyo maswali ya maternity.
Hapana, nipatie nisome yangu.
Sasa maswali ya matano ati ndio itakufanya uwe Mkristo au Muislamu. Msomaji soma Luka 1. Msomaji wewe soma, wewe ndio uko na mic msomaji.
Mwalimu inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
kwenda.
Soma msomaji, wewe ndio uko na mic.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbari ya Daudi, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, aliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Sasa tofauti iko wapi? Mpe mic.
Sasa wacha isomwe. Sikiza, nataka utaratibu. Sawa sawa. Ndio tukikuja hapa tunakuja kufundishana kujua ni nani nabii wa uongo. Kama ni Muhammad nabii wa uongo, hakuna haja ya kufuata hiyo mtu, mnasingizia kila siku. Sasa wacha isomwe Luka 2:6, kwa sababu Yesu wa Quran anazaliwa mtende, kwa mtende. Anazaliwa akiwa kwa Mariamu akiwa kwa mtende. Tuone Yesu anazaliwa wapi? Wacha isomwe ndio tujue ukweli wa leo, kwa sababu mmezoea kudanganya watu, mnadanganya ati Islamu ndio dini ya uongo, ya ukweli na ni ya uongo, kwa sababu Yesu wa Quran anazaliwa mtende, kama anakula mtende alafu anatembea. Yesu ambaye wa Biblia isomwe 2:6, wacha isomwe, soma mwalimu.
Sasa ndugu yangu, unapotufundisha tuwe wataratibu. Unapotufundisha tuwe wataratibu. Sasa hivi naongea na wewe unaongea. Ningekusikiaje wakati ulikuwa unaongea kama mimi ningekuwa naongea? Hiyo utaratibu unaotufunza kwanza, lazima mwenyewe ujue kupitia ndani ndio kisha tuende. Hebu mpe mic. Nakuuliza, mwanamke yoyote duniani anaweza zaa bila mimba?
Ndio tuko kwa mimba, tunasema hivi,
Taratibu. Mwanamke yoyote duniani anaweza zaa bila mimba?
sikiza kidogo, tunataka kutoka kwa mada. Mimi huwezi ninyang'anya na vile unanyang'anya hao vijana.
Niko live, tafadhali usinipigie simu, na mimi wanakuambia ngoja mpaka 6:30.
Hatuwezi kuwa pamoja. Yesu wa Korani anazaliwa na mtende, Mariamu anazaa na mtende, chini ya mtende, chini ya mtende. Yesu wa Biblia anazaliwa wapi? Wacha tusome tusikie andiko asome.
Mpe asome, mpe asome. Wacha nikuweke kwa hiyo gia yako, soma, tuende sasa na hiyo gia yako. Mimi nakuhurumia hapa, alafu unaona kwamba tuko sawa.
Huyo
Wacha tuende na hiyo gia.
mimi hata namhurumia sana.
Waislamu mnasemaje? Tuende na hiyo gia, tuende sasa, tuende, tuende.
Basi wacha tuseti hiyo gia, pesi tunaiseti. Inasema mwalimu 2:6 2:6 kitabu cha Luka hiyo kinasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe maiki.
Tunaona Yesu wa Korani tofauti. Yesu anazaliwa Maria, ni andiko.
Ngoja, ulisema taratibu, mimi ndio nimesema upewe maiki.
Ndio mwalimu.
Katika kwa mujibu wa maiki.
Hata nimefurahia kwa sababu saa hii tunahubiri, hatuko tunapanda nini?
Sikiza, ngoja, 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 ngoja kidogo.
Ndio.
Kwa mujibu wa andiko la Biblia, usiku za Mariamu zilipofika alifanya nini?
Ndio. Ndio. Alizalia kwa hora ya ng'ombe.
Mpe maiki.
Si asome.
Wewe mambo ya kutuenjoy hapa, hiyo ndio ulikuja nao, naenda nayo. Twende msomaji.
Aya, hiyo gia twende. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe.
Ikawa katika kukaa huko, Mpe maiki, akafanyaje?
Akamzaa mwana.
Wapi?
Akamzaa mwana.
Wapi?
Siku zake zilipofika katika nini boma ng'ombe, hora ng'ombe.
Katika wewe naweka. Biblia inasema siku zilipofika alifanya nini?
Nini? Hapana, zisomwe. Wewe kijana, wacha
Rudia andiko. Rudia andiko.
wacha isomwe, amalize andiko.
Mpe maiki.
Amalize andiko.
Mpe maiki, atamaliza tu. Rudia andiko.
Aya, inasema
Mambo ya kuandika Biblia. Ngoja kwanza msomaji. Unajua jamaa kaja na moto, unaandika Biblia na mdomo wako, nafungia macho, lakini umeniingiza hiyo gia. Sasa hii hakuna kuongeza kitu. Soma.
Inasema ikawa katika kukaa huko Siku zake za kuzaa zikatimia.
Ikawa Katika kukaa huko, mpe maiki. Siku za kuzaa zilifanyaje?
Siku za kuzaa amalize andiko zikatimia.
Mpe maiki.
Amalize sasa, twende kwa taratibu.
Twende hivyo hivyo.
Alafu tusikie Yesu vile alizaliwa pale kwa Korani.
Mpe maiki, mpe maiki, hakuna shida.
Kama alizaliwa anakula mtende.
Siku zake za kuzaa zikatimia. Siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe.
Mpe maiki, akafanyaje? Tunaenda hivyo mpaka tufike mwisho.
Akamzaa Yesu akazaliwa.
Yesu ameshafanyaje Waislamu?
Ashazaliwa.
Alafu akafanyaje? Malizia.
Akifungua mimba, akamvika nguo za kitoto.
Jambo la kwanza, alipokuwa amezaliwa akavalishwa manguo za nini?
Kitoto,
Kwanza mkumbuke huyo Mungu wenyewe anavalishwa manguo za nini?
za kitoto.
Kama Mungu wako ashawahi kuvaa nepi, huyo sio Mungu. Tuendelee na andiko. Hiyo ulifungua mwenyewe. Hiyo umeifungua mwenyewe, au sio Waislamu? Tunawahurumia muoni. Wakati mwingine tunashangaa, Mungu amevaa napkin, tunanyamazia tu. Umefungua mwenyewe na tunaenda nalo hivyo hivyo mpaka kieleweke.
Ukiageuza inasema akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Mpe maiki. Baada ya kuvishwa manguo za kitoto akalazwa wapi?
Ngoja, tunakueleza hivi.